Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Nitakufundisha njia 11 au miujiza 11 inayoweza kufanywa na mkojo wako. Mkojo wako nimeshafundisha ni maji ya kisima chako mwenyewe, na unaweza kutumia kufanya maajabu, kufanya miujiza na ikakusaidia wewe mwenyewe katika maisha yako. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini universe. Amini kwa dini yako yoyote. Uwe Muislamu, amini kwa dini yako, uwe Mkristo, amini kwa dini yako, uwe mpagani, uwe Mhindi, amini kwa dini yako. Kikubwa usivunje sheria ya nguvu za ulimwengu na sheria ya nguvu za asili. Sasa watu wengi wananiuliza sana habari ya mkojo na ninapata shuhuda nyingi. Sema wengine wanakuwa hawa comment katika video, lakini wananitumia message kwenye WhatsApp. Natumiwa message kutoka nchi mbalimbali, nchi nyingi, kutoka Ulaya, kutoka Uarabuni, kutoka kila mahali, kutoka Afrika. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa wale ambao mnafanyia kazi video hizi ninazofundisha. Sasa leo nitakufundisha kitu ambacho unaweza ukatumia mkojo wako kufanya maajabu, kufanya miujiza, mkojo wako mwenyewe. Unajua hii universe inajumuisha dunia nzima na kila kitu kilichomo, vitu vya asili, milima, mabonde, bahari, nchi na maanisha ardhi, miti, nyota, mwezi, kila kitu unachokiona katika universe na mwili wako uko hivyo hivyo. Lakini ni somo kubwa sana, ni somo ambalo linaweza ikachukua hata mwaka mzima kufundisha, lakini mimi huwa napenda kufundisha kwa kifupi sana. Na ukitaka kujifunza habari za universe, ingia Google, uliza chochote, itakujibu. Kila kitu unachokiona duniani kiko ndani yako. Kila kitu. Hata magorofa makubwa unayoyaona, mwenye hayo magorofa aliyoyajenga au mandege yanayopaa, mwenye hayo mandege aliyoyatengeneza, alianza kuwaza kwa kutumia ubongo. Ubongo wako umeunganika na universe, ubongo wako na macho yako. Macho haya ya damu na nyama yameunganika na universe na ulimwengu. Macho yakiona yanapeleka katika ubongo, ubongo una tafsiri. Ubongo wako una nguvu za kufanya vitu vikubwa. Unafanyaje ili kufanya ubongo wako ufanye vitu vikubwa? Maji yaliyoko ndani ya mwili wako kwa mfano, ndio kama maji ambayo tunaona katika mabahari, katika mito, na ndani ya mwili wako vimo kila kitu. Kwa mfano wewe ambaye ulijenga nyumba, nikupe mfano. Kabla ya kujenga nyumba ulikaa ukawaza kwa kutumia akili, ukachora ramani, ukanunua kiwanja. Halafu yani yule ubongo wako unaunganika na universe. Shaunganika na universe, unafanya kitendo, unajenga nyumba. Huwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 10 nisikumalizie mbi. Na leo nitakufundisha jinsi ya kutumia mkojo wako na ubongo wako. Kumbuka umeunganika na universe. Sasa jinsi ya kutumia mkojo, mkojo una uwezo wa kutenda miujiza. Muujiza wa kwanza unaweza kutendwa na mkojo. Kwa mfano wewe una kesi mahakamani, una kesi na watu, umegombana na watu, huna amani. Na wakati mwingine kesi zinapelekea mpaka watu kufa. Utakachotakiwa kufanya, utachukua mkojo wako wa alfajiri. Hapa naongelea mkojo wa alfajiri tu kwa ajili ya kutatua matatizo yoyote. Una kesi, huna wakili, huna mtu wa kukusaidia, yani unaona kabisa mambo yanaenda vibaya. Utachukua mkojo wako wa alfajiri saa 10 au saa 9, ule wa kwanza kabisa alfajiri, utakojoa, halafu utaweka kwenye chupa yenye mfuniko kama hii. Hizi huwa ni chupa za maji. Utafungua mfuniko, utaweka mkojo wako humu. Unakojoa kwanza kwenye chombo afu unaumimina humu. Ukishaumimina utachukua karatasi nyeupe, plain paper kama hii. Halafu utaandika, labda mtu amekushtaki, utaandika jina lake mara 7. Mtu amechukua rushwa ili akuonee, andika jina lake mara 7. Watu wanakusumbua, huna amani, unataka kudhulumika mali, unataka kudhulumika, yani mambo hayaeleweki. Na huo umeshtakiwa kabisa kwa halali kweli, andika vitu jina lake mara 7. Halafu utamshukuru Mungu, utamwambia Mungu, asante kwa ajili ya mkojo wangu huu ulionipa, maji ya kisima yanayotoka ndani ya mwili wangu, maji ya bahari yanayotoka ndani ya mwili wangu. Halafu utaandika, naomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya mkojo wangu hii kesi iishe, ife, isiwe na nguvu tena. Utachukua hii karatasi ambayo umeandika majina mara 7, utadumbukiza ndani ya hii chupa, utaiweka ndani ya chupa. Hakikisha yote inaroana mkojo. Nadhani ukiweka mkojo unaweza ukafika hata hapa. Katikati hapa.
Utaweka humu ndani ya chupa, halafu utafunga. Kwanza kabla hujafunga, pulizia pumzi ya uhai kutoka ndani ya mwili wako. Halafu utafunga. Ukishafunga, ila sasa uandike vitu ambavyo nataka kesi hii ife, nataka ya watu hawa wasinifuatilie tena, huyu mtu aliyekula rushwa kuanzia sasa hivi asambaratike, asinifuatilie tena, kesi ife. Utakuwa unatikisa mkojo wako kila siku asubuhi na jioni. Unasema kwa nguvu ya mkojo wangu mwenyewe nataka hizi kesi zife. Tamka ambao vitu ambavyo unaona vinakukera viondoke kwenye maisha yako kwa nguvu ya mkojo wangu mwenyewe. Utafanya hili zoezi asubuhi na jioni kila siku kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utaichukua chupa hii uende ukaifukie mahali. Fukia kwenye ardhi, chini ya ardhi. Kama ambavyo wanawafundisha, ardhi huwa inasikia na ina note kila kitu kinachoenda ndani ya ardhi. Kwa hiyo utaifukia sehemu ambayo mtu hawezi kuifungua wala kuichukua, kwa sababu ukiirusha mahali kuna vijana huwa wanaokota ya machupa, kwa hiyo anaweza akakuharibia utabiri wako. Ukishaifukia mahali, ondoka. Mshukuru Mungu, subiria universe. Usiwe na haraka na hiyo kesi au hayo matatizo. Baada ya muda basi matatizo yako yataisha. Hayawezi kukaa zaidi ya miezi 3 ukiwa na hayo matatizo. Muujiza wa pili unaoweza kufanywa na mkojo wako ni mafanikio yako. Mafanikio yako. Utachukua mkojo wa asubuhi, wa alfajiri, utauweka kwenye glass. Halafu utachukua chumvi kidogo ya mawe kama punje 7, weka kwenye huo mkojo. Utachukua na sukari kama kijiko kimoja, sukari weka kwenye huo mkojo. Koroga. Utamwambia Mungu, kwa nguvu ya mkojo wangu huu, kwa mfano unaona biashara haziendi vizuri, wateja wamekata, kila kitu hakieleweki. Chukua mkojo wako uchanganya na sukari na chumvi ya mawe, tabiri, kwa nguvu ya mkojo wangu huu, kila kitu kinachokwamisha mafanikio yangu, fedha zangu, maisha yangu, sipati project, labda unafanya mipango, mipango inavurugika. Mungu, naomba nitakapoenda kuoga mkojo huu ikapate kuwa mwisho wa haya matatizo, mwisho wa haya mafanikio. Halafu changanya kwenye maji yako ya kuoga. Oga yale maji. Utakuwa unaoga kila siku, unaweka mkojo mpya kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7, baada ya wiki moja, anza sasa kufanya mipango yako, anza kufanya biashara, anza kukutana na watu wako, utaona nguvu ya mkojo. Mkojo unafungua nyota yako, hata kama imefungwa, mtu alikuloga akachukua baraka zako, mtu amechukua nguo yako akaenda kukuloga, mkojo unafungua baraka zako kabisa. Huo ni muujiza namba 2, jinsi ya kutumia nguvu ya mkojo wako. Muujiza namba 3 wa mkojo, mkojo wako una nguvu ya kuharibu uchawi wowote, uwe wa kutegwa, uwe wa kuruka, uliruka bila kujua, uwe wa kurushiwa, labda uliruka njia panda ama ukarushiwa, ama ulilishwa katika chakula. Utajuaje kwamba ulilishwa uchawi katika chakula? Kuna mwingine anaota ndoto, anaota anakula chakula katika ndoto, unaota unakula nyama, kumbe unakula magonjwa. Matokeo yake unakuja unaugua magonjwa ambayo hayaeleweki, ukipima hospitali hayaonekani, ni magonjwa ambayo hayaeleweki. Ama mtu amekuja kutega uchawi nyumbani kwako ama dukani kwako amerusha. Utatumiaje mkojo wako? Kwa uchawi ambao ulilishwa wa kutegwa, unaamka alfajiri, utakojoa mkojo wako, halafu kunywa kidogo kidogo tu. Kabla ya kunywa, muombe Mungu, mshukuru kwa ajili ya huo mkojo, mwambie Mungu, kama kuna uchawi wote nililishwa bila kujua ama nilikula katika chakula, na kuomba Mwenyezi Mungu ukapate kuniponya kwa kutumia nguvu ya mkojo wangu mwenyewe. Sali kama dakika 10, afu chukua mkojo kiasi kidogo tu, kama vijiko 3 4, kunywa kila siku kwa muda wa siku 7. Na kama labda kuna uvimbe mahali, paka ule mkojo kidogo, paka alafu sugua kwa muda wa dakika 10 kila siku kwa muda wa siku 7, mkojo wa alfajiri. Na kama ulirushiwa uchawi labda eneo lako una biashara, wateja wanapita wanaruka pale ofisi kwenye eneo lako, wanaenda duka lingine. Kuna uchawi wa hivyo, watu wananipigia. Mtu una biashara, watu wanaruka eneo lako, wanaruka hoteli yako, wanaruka duka lako, wanaingia duka la mwingine, wewe huuzi. Unakuwa unashangaa. Kama kuna mama mmoja alinipigia, anauza kilo 1 ya wali, alikuwa ni mama ntilie, lakini jirani yake anauza zaidi ya kilo 20. Wakati mwingine unakuta ni uchawi tu, umefanywa uchawi. Utakachotakiwa, chukua mkojo wako alfajiri, nyunyizia eneo la biashara yako ndani na nje. Harufu itakuwepo kama dakika kama nusu saa hivi, baadaye ile harufu itaisha. Fanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 7. Kama kuna uchawi ulitegwa, basi mkojo wako utaweza kuharibu ule uchawi. Faida ya 4 ya kutumia mkojo wako mwenyewe, maji ya kisima chako mwenyewe. Kwa mfano, una madeni. Kuna watu umefanya nao biashara, umewakopesha pesa, umewakopesha mzigo, lakini hawataki kukulipa hela yako.
Umejaribu kufuatilia, wanakukwepa. Hakikisha yule mtu kweli awe hana uwezo wa kukulipa hela yako. Lakini kama anakukwepa makusudi na unajua kabisa huyu mtu ana uwezo wa kunilipa hela yangu, utakachotakiwa kufanya, utachukua mkojo wako wa alfajiri saa 11. Ukishachukua mkojo wako alfajiri, utaweka kwenye kontena kama hii. Halafu utachukua karatasi nyeupe, plain paper hii, andika majina ya watu wote uliowakopesha hela ama unaowadai mzigo fulani, andika majina yao, andika. Halafu ukishamaliza kuandika, utachukua pilipili kichaa. Pilipili kichaa zinapatikana popote sokoni, na ukitaka pilipili nzuri kabisa nenda kwenye maduka ya Wahindi. Hata ukipata ya unga, hata fresh ponda ponda ile, au ukipata ya unga ile nyekundu ponda ponda, weka ndani ya container. Container hii tayari itakuwa na mkojo wako. Halafu chukua ile karatasi ulioandika majina ya wale watu unaowadai, dumbukiza ndani ya container hii. Utamwambia Mungu, hawa watu ninawadai hizi hela, lakini wamekataa kunilipa, na unajua kabisa Mungu ana uwezo wa kunilipa, na kwamba Mungu, kwa nguvu ya mkojo wangu hao watu wanilipe fedha zangu. Utakachotakiwa, utafunga hii karatasi ambayo umeweka pilipili, mkojo wako pamoja, hii container ambayo umeweka pilipili, mkojo wako pamoja na karatasi, utakuwa unaitikisa kila siku asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Wewe fulani, wataje, muite mara 7, wewe fulani uliyeko, kwa nguvu ya mkojo wangu ninakumiliki, nataka utakaponiona unirudishie hela zangu. Nataka popote kule uliko, hata kama yuko nje ya nchi, wewe mtaje. Utashangaa tu, ipo siku atakutafuta na atakurudishia hela yako. Utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utachukua hii container, utaenda kuifukia mahali, fukia chini ya ardhi na kuhakikishia, yani sidhani kama itazidi mwezi. Baada ya siku 7 anza kufuatilia madeni yako, na unapoenda kufuatilia madeni yako, jitahidi unawe uso wako kwa maji yenye asali yaliyochanganywa na kitunguu saumu kidogo, unanawia, alafu unalamba asali ya nyuki wadogo, usile chochote, mfate mtu unayemdai. Ufanye hili zoezi kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 ndio anza kufuatilia madeni na kuhakikishia utalipwa madeni yako. Mungu atakusaidia, universe itakusaidia, kwa sababu umefanya kitendo cha imani cha kutumia mkojo wako mwenyewe. Mkojo wako una nguvu. Faida namba 5, nguvu ya kulipiza kisasi. Umefanyiwa kitu kibaya kabisa na mtu ambaye humjui, hujui. Pengine mtu amekuchongea ukashtukia unafukuzwa hata kazi, unaharibiwa biashara yako, unafanyiwa kitu kibaya, ama umepigwa hata na mtu humjui. Jinsi ya kutumia mkojo wako: amka saa 11 asubuhi. Ukishaamka saa 11 asubuhi, umuombe Mungu, au saa 10. Ukishamaliza kukojoa, mwambie Mungu, tazama kuna hiki na hiki na hiki na hiki kinaniumiza, na kuomba Mungu kwa nguvu ya mkojo wangu mwenyewe ukapata kunilipizia kisasi. Kumradhi, universe unilipizia kisasi juu ya mtu aliyenitendea mambo mabaya, aliyeniibia, aliyenifilisi, aliyenifukuzisha kazi, aliyenidhulumu fedha, chochote. Afu ukishamaliza jipake ule mkojo mwili mzima kabla hujaoga. Paka ule mkojo huku unakuwa unajisugua sasa. Kwa nguvu ya mkojo wangu, yeyote aliyenifanyia mambo mabaya yamrudie kama alivyonifanyia mimi mwenyewe. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu, yoyote aliyenifanyia kitu kibaya kimrudie. Kaa na ule mkojo kwa muda wa nusu saa. Baada ya nusu saa nenda ukaoge. Utajipaka huo mkojo kila siku kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 mshukuru Mungu, halafu achia nguvu za ulimwengu. Kikubwa uamke saa 11 upake hayo mkojo wako wa kwanza. Unapokojoa tu baada ya moto moto paka, halafu anza kunuia. Ubaya wote aliyokutendea utamrudia yeye mwenyewe, haitazidi hata mwaka. Utamrudia yeye mwenyewe juu ya kichwa chake, kwa sababu ametenda, amepanda, atavuna aliyoyapanda. Faida nyingine ya kutumia mkojo wako mwenyewe, kwa mfano, unaota ndoto mbaya, ndoto za kutisha, ndoto za kichawi, unaota unakula, unaota uko na wachawi, unaota maisha yako yanaharibika. Na mara nyingi ukiota ndoto mbaya sana ya kutisha huwa inatokea pia katika ulimwengu halisi. Sasa jinsi ya kuzuia, kwa sababu watu wabaya, mikosi yote inaanzia katika ndoto. Na ukitaka unapata ndoto, epuka sana kuwa unakunywa pombe usiku. Pombe unaweza kuwa kuna kitu kibaya ya universe inataka ikuonyeshe, lakini ikikuta umekula pombe, unafanya ngono, mapenzi ovyo ovyo, universe inaweza isikuonyeshe katika ndoto kitu chochote kibaya ambacho kinakujia. Kwa hiyo jinsi ya kuzuia ndoto mbaya, kila siku usiku unapotaka kulala, utachukua mkojo kidogo saizi ya kijiko cha chakula, unakunywa Muombe Mungu, Mungu, kuanzia leo sitaki kuota ndoto mbaya, sitaki kupata mikosi, sitaki chochote kibaya. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 hautakuja tena kuota ndoto mbaya, si za kula chakula, si ndoto za ajali. Na hata kama baada ya siku 7 ndoto zitakazokuja pekee ni universe zitakujulisha labda kuna hatari, kuna hiki, unaweza kumuomba Mungu akakuepushia hicho kitu kibaya. Faida nyingine ya kutumia mkojo wako mwenyewe, labda uko mahali unafanya kazi, umefanya kazi sehemu kubwa, hupandishwi cheo, huongezwi mshahara, huongezwi marupurupu. Sasa unafanyaje ili watu wakukumbuke, wakupandishe cheo? Chukua mkojo wako mwenyewe wa alfajiri. Ogea kila siku, unachanganya kwenye maji ya kuoga, unaoga kila siku kwa muda wa wiki 3, siku 21. Watu watakukumbuka, utapandishwa cheo, utapandishwa mshahara. Na faida ya mwisho kabisa ya kutumia mkojo wako ni kwa mfano unakataliwa mahali, unakuwa unakataliwa, labda unapanga mipango na mtu, mmekutana na kukubalia, baada ya muda anaahirisha. Unapanga dili fulani, baada ya muda inakuwa imeharibika. Unaanzisha biashara fulani, baada ya muda inaharibika. Utakachotakiwa kufanya, utachukua mkojo wako kila wa alfajiri. Unaona? Ukishachukua mkojo wako wa alfajiri, utachanganya na chumvi ya mawe punje 3. Ukishachanganya na punje ya mawe chumvi ya mawe punje 3, koroga, nawia usoni. Nawia usoni. Nawia kila siku kwa siku 21, wiki 3. Ile roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa na watu, roho ya yani unafanya dili zako hazifanikiwi, ile roho yote itatoweka. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Nikukumbushe tu kwamba ninatibu vidonda vya tumbo kwa wiki 2, uvimbe wa kizazi kwa mwezi mmoja, uvimbe wa tezi dume kwa wanaume kwa wiki 3 mpaka 4. Tunazo dawa za kushusha presha, kushusha sukari, tunazo dawa za moyo, tunazo dawa za tonsils, tunazo dawa za macho, tunazo dawa za meno, tunazo dawa za mifupa, magonjwa sugu mbalimbali, tunazo dawa za kuongeza nguvu za kiume, lakini pia tuna kitabu cha novena kwa matatizo yote ambayo yanakusumbua. Vitabu vya novena hivi vinapatikana maduka ya Roman Catholic, unaweza ukakinunua, ukatafuta watawa au watu wanaojua kuvisoma wakakusomea. Hiki kazi yake ni kutatua changamoto za kiroho zilizokushinda kwa akili ya kawaida. Ama kama huwezi kupata kitabu kama hiki, naweza nikakutumia, na kama huna muda wa kusoma dua ya novena, basi nishirikishe mimi, nitakusomea. Napatikana kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu sana kwa kipindi kingine. Kwaheri.